Mheshimiwa Peter Joseph Serukamba.
Mheshimiwa Spika, na mimi ni kushukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia, lakini nianze kwa kweli kwa kumpongeza sana Waziri Kigwangalla. Nadiriki kusema toka tumeanza bajeti ndio waziri pekee ameeleza matatizo yanayotokana na korona. Wabunge mtakubaliana nami, tatizo la korona sio la utabibu zaidi, ni tatizo la kiuchumi. Leo Kigwangalla amelieleza sawa sawa. Kigwangalla, hongera sana. Lakini nisingeshangaa, hivi ndio viwango vya Kigwangalla. Lakini Mheshimiwa Spika, amesema vizuri sana Waziri Kigwangalla, mapato yanayotegemewa kupotea kutokana na tatizo hili la ugonjwa wa korona zaidi ya 75%. Lakini mimi naamini zaidi ya 75%, kwa sababu anaongelea direct ambacho kingeenda kwenye kofa za wizara na taasisi zake. Lakini unaposema matatizo yanayotokana na korona kwa industry ya tourism, maana yake hujaongelea wenye mahoteli, wenye bar, wenye restaurant, mama ntilie, wanaouza vitu sokoni. Multiplier effect ya matatizo ni kubwa sana kulingana na ugonjwa huu wa korona, kwa kutokuwa na mapesa haya ya utalii. Sasa ningeomba serikali, nadhani umefika wakati lazima tuonekane, tulieleze kwa kinaga ubaga matatizo ambayo tunaenda kupambana nayo kwa miezi 18 ijayo, ambayo kwa kweli yanasababishwa na ugonjwa wa korona. Na ugonjwa huu haujaletwa na yeyote. Ugonjwa huu ni wa kidunia. So lazima na sisi tupambane nao kama wanavyofanya wengine. Mheshimiwa Spika, lazima kwa mfano TANAPA, amesema mtu mmoja hapa, TANAPA walikuwa wanapata fedha nyingi, ndio wanatunza mbuga zetu zote nchini, hata mbuga zisizokuwa na mapato makubwa. Sasa hawana fedha, tunafanyaje kama nchi? Lazima tuje na stimulus package ya kuiokoa TANAPA na Ngorongoro. Otherwise tutapoteza, kama alivyosema dada yangu Magdalena Sakaya, tuna tatizo la haraka hapa. Wasipokuwa na fedha za kutunza mbuga hizi, tutapata matatizo makubwa zaidi. So ningeomba sana serikali ije na mkakati wa kuhakikisha tuna fedha za kuibail out TANAPA, hawa watu wa Ngorongoro, lakini na wenye mahoteli na wenye restaurant, wenye bar na wafanyabiashara wadogo wadogo. Lakini wengine tutawabail out sio kwa fedha, ni kwa maamuzi ya fiscal decision. Kwa mfano, lazima Central Bank by now ingekuwa imeshatoa direction kuyaomba mabenki yasimamishe loan repayment kwa hawa smallholders wote, kwa sababu hawa leo wanatakiwa walipe benki. Mheshimiwa Spika, watu wote wanaoshughulika na utalii, na wewe unajua, wengi wanachukua hela in advance kwamba watalii wangekuja mwezi wa 6, wangekuja mwezi wa 7. Baada ya jambo hili la corona, wanalipa fedha za watu back, na fedha zenyewe wengi wameshazitumia. Tunawafanyaje hawa? Tunalea watu wafanyakazi, tunawafanyaje hawa? Kwa niombe sana, lazima tuje na mkakati haraka. Moja, mkakati huo ni wa nini? Moja ni huo Central Bank na Wizara ya Fedha ije na fiscal decision kwa ajili ya kusaidia hawa wafanyabiashara ndogo ndogo wenye mahoteli, ili angalau wasimamishe loan repayment. Lakini pia kama nchi sasa tuwaombe international lenders wote. Tanzania inalipa kati ya bilioni 600 mpaka 900 kwa mwezi kulipa deni la taifa, watu waliotukopesha. Nadhani umefika wakati twende aggressive, tuwaombe angalau kwa miezi 18 hii waturuhusu tusilipe, ili fedha ile tuingize kuokoa biashara na uchumi wetu. Na mimi naamini linawezekana, kwa sababu tukijenga hoja, na lazima tuonekane hoja hii tunaijenga kwa nguvu na tuoneshe kweli hili jambo limetukosti kwenye uchumi. Mimi nimemsikiliza vizuri sana Kigwangalla hapa, Nimekuwa nakuja kwenye wizara zote, hakuna aliyeonyesha kwamba kuna tatizo la corona, kwamba kuna matokeo ya ugonjwa huu wa corona, kwa sababu tusipopata tourist zaidi ya asilimia 17 14 ya GDP imekwenda. Leo shirika letu la ndege ATC lazima tu bail out. ATC kwa wiki ilikuwa inaruka mara 91, leo kwa sababu ya corona inaruka mara 19. Dodoma kwenyewe tunakuja mara 3, walikuwa tunakuja mara 7. Hii inapoteza mapato ya ATC, mapato ya shirika letu. So lazima tunafanyaje? Tunakaa tu tunasubiri tutakapoambiwa corona imeisha. Lakini kubwa zaidi ni post jambo hili la corona, lazima tuhangaike nalo. Najua serikali inafanya juhudi kubwa sana, na kwa kweli rais ametuongoza vizuri, ameondoa panic, tumebakia kuwa wamoja. Lakini cha muhimu sasa lazima tuhangaike, tunafanyaje baada ya hapa, kwa sababu lazima tuendane na standards za WHO, kwa sababu baadaye WHO itatoa certificate nchi ambazo zimefanya vizuri kwamba hawa wako okay sasa, wako free from coronavirus. Tusipopata hiyo certificate, uchumi wetu utapata shida kwa muda mrefu sana. Mimi niwaombe sana watu wa serikali, tukubaliane wote, tuone namna tunavyoweza kufanya. Ukiangalia leo Mheshimiwa Spika, hata biashara zingine za mabasi, petrol station, wote ukiangalia revenue zao zime drop by 60%. Ukienda leo Arusha na Moshi, petrol station zote za Arusha na Moshi revenue zimeshuka by 80%. Watu hawa wana mikopo kwenye mabenki, tumenyamaza, sio sawa. Mimi naombeni tufanye kazi, tukubali, ndio hali halisi. Amesema mtu pale, lazima tu scale out baadhi ya miradi, tu scale out baadhi ya program ili tuhangaike na effect hii, ili tuendelee kubaki na mafanikio haya ambayo tumekuwa nayo kama nchi kwa muda mrefu sana. Lakini la mwisho, Mheshimiwa Spika, niwaombe watu wa TANAPA, hali itakapokuwa nzuri, tuna barabara yetu ya kwenda Gombe. Ni muhimu Gombe iweze kufikia kwa barabara, tumeshaianza, waendelee kushirikiana na TANROADS ili tuweze kufika na iwe rahisi tutakapoanza biashara yetu hii ya corona. Lakini Mheshimiwa Spika, niseme ukweli, tatizo ambalo naliona tunaenda kupambana nalo ni la uchumi zaidi kuliko la afya. Na mwisho kabisa, Mheshimiwa Spika, niombe sana tuwaombe wa Tanzania, umefika wakati tufanye mazoezi vya kutosha. Kitakachotuokoa pamoja na dawa hizi za mitishamba, pamoja na vitu vyote, mimi ninaamini tufanyeni mazoezi. Watu wengi watakaofanya mazoezi tunaweza tukapambana na ugonjwa huu. Iko watu wamepata magonjwa haya, wamefanya mazoezi, wameweza ku come out. Kwa ninayo hakika tuambie watu wetu tufanye mazoezi, tuendelee kuheshimu.
Asante sana.
Baada ya kusema hayo, naunga mkono hoja hii.
Asante sana sana sana. Tunakushukuru kwa emphasis yako ya kwamba corona ni tatizo pana, linaathiri sekta nyingi na sekta ya utalii inaathirika kipekee kabisa. Nilikuwa nafuatilia mahali fulani wanasema kwa sababu ndege nyingi duniani, ndege hizi za abiria na ndege nyinginezo zimekuwa grounded, na certification ya mapilot huwa ni kwamba pilot asipoendesha ndege kwa siku 90 huwa lazima areapply permit yake ya kuendesha, haruhusiwi yani. Kwa hiyo mapilot karibu asilimia 90 na kitu mapilot duniani, maana ni kwamba lazima wawe retrained, warudi tena kwenye simulators na kadhalika. How expensive is that exercise going to be? Na effect yani kila mahali. Sasa wako watu wanafikiri wanaitangazia nchi kwamba corona imeletwa na Ndugai, imeletwa na Magufuli, imeletwa na fulani. Yani hao watu wa ajabu kweli. Sasa waheshimiwa wanaofuata, naomba tuende kwa dakika tano tano kwa sababu maombi ni mengi mno. At least nijaribu tu kupata nafasi ambayo mheshimiwa waziri atasikia mlichotaka kumwambia tu moja kwa moja. Tuanze na